Mtu anakuzungumzia vibaya, especially mimi. Sio kila ananizungumzia vibaya ananichukia au ana ubaya na mimi.
Mm. Mm.
Ila wengine hiyo ndio njia ya kutengeneza riziki. Na ndio maana umeona mimi mtu, yani mimi sichukuliagi personal.
Mm.
Yaani mimi mtu nakuwa mtu wa kusamehe, na nikiwa na kazi mtu naweza kumpa bwana, bwana kuna shughuli ndugu yangu tutafute riziki. Yaani mimi naamini sana kwenye kutafuta, tutafute maisha.
Mm.
Siamini katika kugombana mtu, kuletana bifu na mtu. Sio ile nimeimba kweli kwa sababu naona kama huyu bwana huyu nimefanya naye nini, mbona anapenda kuniataki tu. Yaani anaona mimi kila kitu changu mimi nafika sema eti Rose Rose fake.
Mm.
Rose fake. Kuna Rose Rose fake. Ile Rose Rose imelipiwa zaidi ya milioni 700 nadhani ushuru. Huo ushuru milioni 700 imelipiwa.
Mm.
Kwa unaposema kitu fake unaona sasa unaona wa binadamu tena. Kwa unaanza bana sasa unajiuliza mtu kama huyo je angekuwa yeye ndo anagawa riziki. Ama mimi angekuwa shanzima nisingekuwa mwanamuziki sasa hivi, angezima nisisikike kabisa, sio hata mwanamuziki.
Mm.
Hivyo lakini pia I don't take it too personal kwa sababu naamini kama nilivyosema sio kila mtu akinizungumzia mimi vibaya labda anataka ana ubaya na mimi au anakusudia ubaya.
Mm.
Wengine maskini Mungu anasema tu kwa sababu ndio njia ya kutafuta riziki.
Mm. Yeah.
Kuna watu wengine njia zao wapate riziki lazima niseme mimi na hivyo. Na mimi nawasamehe, naona fresh tu. Nitakupa mfano mtu kama Mwijaku.
Mm.
Mimi Mwijaku anatumiaga message juu.
Mm.
Mm.
Baba kiongozi vipi shwari?
Mm.
Mm.
Shwari anamtumia bwana fresh, anamwambia bwana kwenye Wasafi bwana promotion unaendesha vizuri naua sana. I
Mm.
Mm.
don't take it personal. Naweza kaenda pale akaongea nini, share kwa maki.
Mm.
Yaani mimi naona poa tu. Na sometimes pia mimi sikatazi mtu kutoa maoni yake anaona kwenye kazi yangu. I don't take it personal kabisa.
Mm.
Mm. Mm.
Mm.
Ule mtu sio kama kale ma story kwa sababu sasa ashakujua akasema anachompenda Diamond anaga noma, yani unaweza kumwongea mimi si mind, yani naona kama si umesikia kuongea.
Mm.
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 Kwa sababu ukiongea kitu ambacho sio cha kweli sasa mimi kitanidhuru vipi?
Mm.
Mtu anaongea ndio sehemu yake kutafuta riziki. Kwa hiyo mimi si mindigi mtu kabisa, mimi niko hivyo.
H.Baba vipi?
Siwezi kufikia hata hichi baba, mimi si mind.
Mm.
Mm.
Swali alikuwa hata unaona walipost sina sio kama wali alikuwa ni mimi, yani mimi sinaga kumind kwa sababu yote anazungumza amini bro anichukie kwa sababu mimi mtu anichukia nimekufanya.
Yeah.
Mm.
Hatuja kugombana, hatuja kuuziana, hatuja kuonana pengine.
Mm.
Mtu hawezi kunichukia. Aba watu wengine pia sometimes wanakuwa na mind kwa sababu wako mbali na mimi.
Mm.
Mm.
So naona kama da Diamond basi kama tukae karibu na wewe kiuzuri, bora tukae kiubaya tujue moja.
Mbwai mbwai.
Kwa wale mimi wote timu yangu juu, lakini wengine wako upande mwingine, wengine upande mwingine.
Mm.
Lakini wote timu yangu.
Ila yote timu yako. Na swali langu lilikuwa linakuja pale pale kwamba kwa nini Diamond amekuwa watu wengi ambao wamekuwa wanamuattack sana kwenye mitandao ya kijamii, mwisho wa siku wakijirudi amekuwa akiwapa nafasi.
Wale wote wasafi.
Umemzungumzia Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anakuattack sana, then baadaye katokea ukampa kazi kwenye Wasafi Bet. Tukimzungumzia pia Diva the Boss ilikuwa the same, lakini baadaye mambo yakakaa vizuri nao yuko Wasafi. So swali langu lilikuwa jiuliza kwamba imekuwa ni aina gani ya mtu ambaye watu wanakuattack, wanakutukana vitu vikubwa, lakini at the end of the day unajirudi na kuwapa nafasi.
Kwanza mimi naamini mtu akiwa ananizungumza kitu hajanijua kiukweli mimi. Mimi Mnyamwezi sana yani. Yaani mimi mfano mshikaji sina noma.
Mm.
Mnyamwezi sana. Ndio maana leo nimefika hapa nikasema na furahi leo kuingia ndani kama msanii. Kwa sababu kuja hapa kama boss yani sipendaki. Lakini sasa ndo nitafanyaje?
Mm.
Itabidi nije tu lakini yani napendaga ni free soul hivi Kinyamwezi.
Mm.
Mimi mwenyewe mdogo, sija nikajizeesha mapema na nyazi sio nao. Kwa hiyo mimi mtu akinizungumza vibaya anaona kama hajanijua bado. Sherehe kwa makini. Alafu namsamehe hapo hapo.
Mm.
Alafu akishapata kunijua kweli mwenyewe anaona kabisa da kweli anajiona kabisa kama alichokuwa anakifanya kikuwa sawa. Alafu tunakuwa washikaji fresh tu. I don't take it personal. Sababu
Okay.
Mm.
mtu mwingine usikuta alikana mtu akaambiwa maneno ambayo sio sahihi. Share kwa makini. Yeah.